Maneno karibu sana Kibaha Vijijini. Pamoja kwenye Kibaha Vijijini tulianzia Kwala, lakini Kwala hakukuwa na mkutano kama huu. Sasa kwa sababu hapa ndio kuna mkutano, basi nitumie nafasi hii kukukaribisha sana Kibaha Vijijini. Karibu sana. Utambulisho umeshafanywa na katibu tawala wa wilaya, ametambulisha viongozi wote. Naomba kufahamu kwamba viongozi wa chama na serikali kwa ngazi zote wako. Mheshimiwa Waziri, katika taratibu za kawaida mbunge hufanya shughuli zake kwa kukutana na wananchi, lakini wawakilisha bungeni kupeleka mambo mbalimbali yanayohusu jimbo husika. Nikiwa kwenye utekelezaji wa shughuli za kawaida, nimefanya mikutano mingi jimboni ikiwemo Kikongo. Nilipokuwa Kikongo, niliwapokea wananchi, niliwasikiliza yale yaliyostahili kuendelea nayo niliendelea nayo, lakini sehemu ya mambo walioniambia ilikuwa ni migogoro ya ardhi. Ziara kama hiyo nilifanya kata nyingine vile vile, nilifanya kata ya Kwala, nilifanya kata ya Ruvu, nilifanya kata ya Boko, nilifanya kata ya Soga, na maeneo yote niliyopita, sehemu ya mambo ambayo wananchi walitamani waniambie ni migogoro ya ardhi. Na ilipotokea fursa ya kuwasikiliza katika hayo, yapo niliyowaambia, lakini kubwa niliwaahidi kukuleta wewe Mheshimiwa Waziri. Kwa maneno hayo nikushukuru sana kwa kukubali ombi la wanakibaha Vijijini lililoliwasilisha kwako kuja kusikiliza. Nakushukuru sana. Nitasema kwa uchache sana kwa niaba yao ili ujue nilichokuja kukuomba na ambacho umekubali kinahusiana na nini. Unaweza ukaona Kitomondo, ukaona Ruvu, historia na nini kipo kwenye maeneo hayo. Nikiri viongozi wa serikali ngazi zote, mkoa, wilaya na hata halmashauri ya wilaya, wanafahamu hizo changamoto zote ambazo wananchi hao wanazifahamu. Shida iko kwenye maeneo machache. Shida iko kwenye wananchi kuwaelewa na kuwaamini kama viongozi wao wanafahamu kama wanavyofahamu wao. Kwa nini nasema hivyo? Ruvu Station walikuwa na mgogoro na kwao wa mpaka, lakini DC ameutolea maamuzi na sio kwa kukurupuka, kwa kufuata taratibu za ofisi za serikali. Ruvu wana changamoto kutokukubali maagizo au maelekezo au ufumbuzi aliotoa mkuu wa wilaya. Hilo linakuwa tatizo. Kama mbunge waliponiambia hawajaridhika, niliwaahidi kuwaleta mbele yako kwa maana ya kufika kuwasikiliza, lakini mchakato wa kuendelea kufuatilia ofisi za serikali pia wameelekezwa. Kwa kuwa wewe umefika utausikiliza. Lakini pia Kikongo lipo jambo kubwa sana, na nilipochangia bungeni na kukuomba kwamba naomba ziwe siku mbili badala ya moja, nilikwambia hapa kuna shughuli ya kutosha Kikongo. Kikongo yenyewe ndio hii. Kikongo ndio hii, ukisikia nyingine sio ya mimi, ya mimi ndio hii iliyopo hapa. Hapa tulifika na Mheshimiwa Waziri ndugu Lukuvi, kabla hajakaa sawa mama akakuona wewe, kwa hiyo unakuja kumwemwenya mfupa wa mtangulizi wako. Kikongo kuna watu wanaitwa Transcontinental na kuna wananchi walio ndani ya eneo linaloitwa Transcontinental. Huo mgogoro wa kwanza utasikiliza wewe. Kikongo kuna mtu anaitwa Tariki na watu walio ndani ya Tariki, huo mgogoro utasikiliza wewe. Kikongo kuna watu wanaitwa kutoka Vinziko, wao na shamba la UFC na shamba la Mama Samia Suluhu, utasikiliza wewe. Lakini Kikongo kuna mambo ya mtu mmoja mmoja, ndio hayo umeyawekea Siku maalumu ya kliniki ya ardhi Mlandizi utasikiliza wewe. Mimi walipotaka kunipa nyaraka niliwaambia mimi sio wakili na sina nafasi ya kusoma nyaraka zenu. Msoma nyaraka wewe, kwa sababu unao wa kukusaidia kusoma. Sasa nilitaka niyatangulize maneno haya ili hawa ambao waliniambia mimi kwamba wana migogoro ya ardhi na mimi kuwakatalia kwamba sina uwezo wa kuyasikiliza, ila niliwaahidi kukuleta wewe, niwatamkie wana mliopo hapa, wana Kibaha vijijini, nimemleta sijamleta? Maana maisha yetu siasa. Manake wanaweza wakatoka watu wakasema kwani Mwakamo, wakati hata kwenye kiti kule kumsogelea huyo hajapata nafasi. Kwa hiyo kaka, nimekuleta na wenyewe wanaona nimewaleta, na sio hawa tu, hata Bigo katibu wangu mwenezi anaona nimekuleta. Nilipofika hapa niliongozana na uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Bahati nzuri sana timu ya Chama cha Mapinduzi ya ndugu yangu Kanusu iliyotoka ofisini kwake alitumwa kijana yule, tena naomba usimame. Huyo ndio nilipewa siku niliyokuja hapa, huyo akimwakilisha katibu wa chama. Aliniagiza hapa kwamba mbunge, pokea haya, kafanyie kazi, na hao waliokuwa huko wanayozungumza wanatolewa na hati wasitoke. Ndugu katibu, nimetekeleza. Kwa hiyo kazi niliyotumwa na chama nimetekeleza, kazi niliyotumwa na wananchi nimetekeleza. Kwa lugha nyepesi, duka la Chama cha Mapinduzi muuzaji naliuza salama. Yatakayobaki lolololo lililele yatakuwa yenu. Kazi mimi mlionituma nimemaliza, ngoma hii hapa. Na ndugu zangu, hii ndio kazi ya ubunge. Kazi ya ubunge, mimi sio wakili wa migogoro ya ardhi. Mimi sio wakili wa mimi ni profesa wa kuagizwa kero zenu. Na kila kero mlionikabidhi Kibaha nashughulikia. Mmesema shule ndogo, sasa hivi shule za sekondari 7 sio 9. Namwambia Mama Samia zinashuka. Mmesema zahanati ndogo, nasema zinashuka. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kushughulika na kero mnazonipa. Mmesema mna migogoro ya ardhi iliyoishi miaka sijui 100. Ipi migogoro hii 100 miaka mingapi? Lakini nishamleta waziri wa kwanza na leo anakuja mlupulupu umeingia wapi? Hizo ndio kazi za mbunge hizo. Sasa ukitafutia kazi zingine zenu hizo. Kazi za mbunge kuchukua matatizo ya wananchi, kuyapeleka panapofaa, kuchukuliwa hatua. Hata ndugu yangu Mtemvu anajua hivyo. Sasa hizo nyingine hizo, oh, hujaniletea pepeta, hizo sio kazi za mbunge. Sasa baada ya maneno haya nisipoteze muda, nina ombi moja tu ndugu waziri. Pamoja na yote utakayoyafanya kwenye uwanja huu, wakati tunatoka kuelekea kule tunakoitwa Kipangege, nitakuomba kwa macho yako, hata sio kwa kushuka kwenye gari, uone hilo eneo linaloitwa Transcontinental ambalo wananchi hao wanasema na kinachofanyika huko kwa macho yako ukaone. Kipangege kwangu mie, Kipangege kwangu mie. Kama muda umekwisha huwezi kwenda Kipangege, mimi nitaifuta ili mradi tumalize ya hapa kwanza. Hilo nakuomba. Najua msafara huu wa mkuu wa mkoa, lakini chonde kaka. Chonde kaka. Kubali kwenda na mie kule, chonde kaka. Rai yangu kwenu wananchi, mgonjwa wa buba kupona kuna mambo mawili: yeye kuwa mvumilivu na kumkubali anayemtibia kwamba huyu mganga kweli. Kwa sababu mgonjwa wa buba ukimchukia mtibiaji huponi, kwa sababu mlutulutu unauma. Sasa maana yangu nini?
Mama Samia amempa jukumu chombo hiki kimsaidie kumaliza migogoro ya ardhi. Mwingine mkuu wa mkoa kapewa jukumu amsaidie Mama Samia kumaliza migogoro ya wananchi. Chuki zenu nyinyi kwa kutokuridhika au kuridhika na kilichoamuliwa kisiwe kwa hawa, kiwe kwa mganga anayekusaidia kupona donda ndugu. Maana tuna tabia, tunapita na viongozi, tunatoa matamko, wanamaliza tatizo, wanaelekeza, wakiondoka tunawatafuta mabushiroya, wanasema mbaya Mwakamo. Kwa nini akusema mimi kwani ndio hakimu? Kwa hiyo maamuzi na kazi mlionipa ni hii, akimaliza huyu sasa kakubandika mlutulutu unauma sana, vumilia. Nafikiri ndugu yangu Jeli, mlutulutu unaujua. Maana yangu ni kwamba baada ya maelekezo ya serikali tunatakiwa tuendelee na shughuli zetu. Kama kuna mmoja mmoja anachelewa kupona, yeye sasa atafute utaratibu, asitushawishi namna hii. Niliwaambia hapa, mgogoro wa ardhi haunaga kundi, kwa sababu kila mmoja kuna namna anavyojua akapataje. Ndugu mkuu wa mkoa, nisamehe kama nimetumia muda mwingi, lakini mimi niko shamba hapa, ndio maana mimi jasho linanitoka. Hapa nalima na nalima kwa sababu naogopa wasije watu wakachukua mbegu yangu ikaliwa. Kwa hiyo ndugu zangu mlio hapa, kama kuna mtu atakuchukua kikapu changu cha mbegu awe makini, mwenyewe nalinda. Na silindi kwa nguvu, nalinda kwa kutumia utaratibu wa kawaida wa kutekeleza majukumu niliyopewa na ninyi. Sasa mlutulutu hapo ukitokea ukiwa mgumu, usiseme Mwakamo angetusaidia. Haka kama angekuwa kusaidia mgogoro huu wa mwaka wangapi? Sio 100 huo. Karibu sana.